MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Ni chaneli ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea somo linalosema mashine tatu kuu unazopaswa kuwa nazo ili uwe mtu wa kutengeneza juice aidha kibiashara au kwa matumizi yako ya nyumbani au kwa namna yoyote ile inayokupush wewe kuweza kutengeneza. Mashine ya kwanza tunasema ni mashine ya kutenganisha makapi na juisi. Hii ni mashine inayosaidia au iko katika hali ya spidi kubwa sana. Mfano, mtu anayetengeneza juisi ya mua ni mojawapo ya mfano wa mashine za design hiyo. Faida ya hii mashine ni kwamba inakuwa na haraka, yani inaharakisha utengenezaji wake. Lakini dosari ya hii mashine ni kwamba spidi yake ya nyembe zile inapelekea joto, ambalo hili joto ni mojawapo katika ile video niliyoelezea adui watatu wa juisi ama smoothie. Sasa hii ni dosari yake. Kila kitu kina faida na hasara. Mashine ya pili ni mashine ya kuchanganyia au kusagia matunda. Hii ni mashine ambayo ina faida ambayo unapoitumia ina faida yake ni kwamba juisi inakuwa na sehemu zote za tunda au nini au mboga mboga. Lakini hasara ya hii au dosari ya hii mashine ni kwamba haina ule uwezo, ni vigumu kutenganisha vitu vigumu kutoka katika juisi yako. Kila kitu kina faida na hasara. Lakini mashine ya tatu na ya mwisho unayopaswa kuwa nayo wewe ni mashine ya kutengeneza juisi kwa kutafuna. Yaani inakuwa taratibu, inatengeneza juisi nzito na nzuri kweli kweli. Sasa faida ya hii mashine ni kwamba inakuwa iko katika hali ya haisababishi joto. Faida hii kwamba haisababishi joto, ambalo hili joto ni adui wa juisi ama smoothie. Unapotumia mashine ya kutafuna inakuwa iko taratibu, lakini hamna joto lolote inaloweza kuzalishwa likaasili vitamini na antioxidant ambazo ziko kwenye juisi. Ila hasara yake ni kwamba inakuwa ni pole pole sana, afu iko taratibu. Kingine ni kwamba ni ghali sana kuipata. Hizo ni mashine tatu ambazo unapaswa kuwa nazo kama ni mfanyabiashara mdogo wa juisi ambao unataka kuanza. Kama unataka kuanza, hakikisha hizo mashine unakuwa nazo ili iwe ni rahisi kabisa kujibrandi na kutengeneza juisi unayoipenda wewe na ukabrandi jina unalotaka wewe, hivyo ukajulikana na watu wengi na ukawa mfanyabiashara mkubwa sana. MB Tiba Ministry, maisha na afya.